Mambo ya kitafiti. Wanakazana kutuambia Dubai Port World ni kampuni kubwa, hakuna anayekataa. Kwamba ni kampuni tajiri, hakuna anayekataa. Hoja yetu Chadema na Watanzania wote wanaopiga kelele sio Dubai. Dubai amekuta dodo. Afa sisi wiki moja, uongo jamani? Tatizo sio Dubai, wala tusikae tunawahukumu Dubai. Dubai wamekutana na mtu ambaye sisi tunawalaumu viongozi wetu waliotuingiza. Dubai wao wanafanya biashara na dunia nzima. Lakini hoja yetu sio ukubwa wa Dubai. Hoja yetu ni mkataba gani mmeingia na hawa watu wa Dubai. Dubai ni taifa kubwa, lina uchumi mkubwa, lina uwezo mkubwa, hatukatai. Lakini Dubai mmeingia mkataba nao wa namna gani? Sio tu kwamba unatunyima sisi, lakini unatudhalilisha sisi kama taifa. Tutaunga mkono na rejea uwekezaji wowote ambao una utafiti, una uwazi, una tija kwa wote, kwa mwekezaji na kwetu sisi, ambao hauharibu uchumi wetu, unapandisha uchumi wetu, ambao hauhatarishi usalama wetu, hautunyimi hadhi yetu kama nchi yenye sovereign state, ambayo ni sovereign state. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari. Haya mengine naomba ruhusa niyapakue wiki inayokuja, ili tumeze kwanza kidogo kidogo na wananchi watafakari. Tunawaomba kanda ya Ziwa wajiandae kutupokea, na viongozi wetu wengine tayari wameshatangulia kanda ya Ziwa. Kule ndiko tunakokwenda kuonyesha sisi ni chama gani. Na tunaomba wote ambao wamekwazika na udhalili huu tuliofanywa na Chama cha Mapinduzi waone aibu kubeba kadi ya Chama cha Mapinduzi. Wale Watanzania wote waliokwazika, na waomba tunapokuja Kagera, Geita na Mwanza, tutakusanya kadi na vifaa vyote vya CCM kwa wale waliokasirika na udhalilimu huu. Onyesheni kwa vitendo kwamba mmechukia kilichofanywa na serikali. Asanteni sana. Ni upinzani, tumechoka kuwa wapinzani. Ndio sababu tunakazana kukijenga chama kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa. Na ndio sababu tumebaki kama chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kama tegemeo lao. Kwamba kama maandamano ni hatua gani tofauti na maandamano. Sisi ultimate goal yetu ni uchaguzi mkuu. Hayo mengine katikati yote, sijui migomo, maandamano yote tisa, lakini tunakwenda kujenga ushawishi kwa Watanzania. Na nimetoa ratiba hapa. Hiyo ndio ultimate responsibility yetu, kitu ambacho kwenye siasa za upinzani tunaita ni kazi takatifu. Tunakwenda kujenga uharamu wa wenzetu dhidi ya uhalali wetu. Kwa hiyo mapambano sio maandamano pekee. Na achievement ambayo tunayo leo Chadema ni kazi ya miaka 33 iliyopita. Haikuzuka leo Chadema ikawa hapa ilipo. It has taken us 33 years to make Chadema what it is. Kwa hiyo kwenye kazi ya siasa hakuna quick fix. Kwamba tunachokiamua leo basi kesho kitakuwa kisipokuwa tumeshafeli. Hapana. Mtatupima sio kwa maandamano wala mikutano, mtatupima 2025 tutakavyochukua serikali. Eti hizo bandari nyingine hazipo kwenye mkataba. Ila ni kwamba tu chana angalau mkalegeza legeza masaa 8 mengi bosi. Hoja yangu ya Utanganyika versus Uzanzibari ni hivi. Kauli niliyoitoa kwanza sijutii. Sijutii kabisa kauli niliyoitoa. Hilo la kwanza. Kwa nini sijutii? Mimi sikusema lolote la kiubaguzi. Ila sisi kama chama cha siasa, kazi yetu tunawasikiliza watu wanasema nini kabla tujasema sisi. Watu walishaonyesha hofu hiyo. Huo ukweli hutaufunika kwa propaganda.
Kwamba na mimi nilionya kabla mkataba hujaridhiwa na bunge, nikamwambia rais, ondoa mkataba, utakuletea kashfa. Niliwaambia mkataba huu ukipitishwa na bunge utavuruga muungano. Jamani, sikusema? Sasa mimi hawa watu nimetoa free service, free consultancy, kwamba jamani, kwa namna lilivyokaa litaleta mahusiano mabaya kati ya Tanganyika na Zanzibar, na ukweli ndio ambao unajidhihirisha leo. Uongo kweli? Waangalie wamejukwaa wapi, sio wameangukia wapi. Sina cha kujuta na wala sina uadui wowote na ndugu zetu wa Zanzibar. Na mimi nilisema, na sisi kama chama tunasema tunahitaji muungano, lakini muungano unaotengenezwa kwa maridhiano ya pande zote mbili. Wawe na serikali yao ya Zanzibar, sisi tuwe na serikali yetu ya Tanganyika, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano kwa yale mambo ya muungano. Tuondoe na ugomvi huu. Kama Watanganyika hawakuzoea kusema, mimi Mbowe nitasema. Sisi Chadema tutasema ndio sera yetu. Ndio hoja ambayo Watanzania walimwambia Jaji Warioba wakati anakusanya maoni ya katiba. Watanganyika waliokuwa wengi na hata Wazanzibari walisema wanataka mamlaka kamili kwa nchi yao, na sisi tupate mamlaka kamili ya nchi yetu, kila mtu atunze mali zake. Yale ya muungano tuwe tunashirikiana kwa amani, kwa furaha, bila kulumbana. Huu unafiki tunaofanya jamani, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, ndio unaotuleta kwenye migogoro mikubwa. Samahani kidogo, unajua tena da. Haya. Asante mama. Kwa hiyo nimemalizana naye. Msimamo mkali, mko mezani na CCM. Ni hivi. Nenda Russia na Ukraine. Hakuna vita imepigwa karibuni kuliko Russia na Ukraine. Hivi ni wangapi miongoni mwenu mnajua kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Russia na Ukraine namna kumaliza vita? Unapiga vita huku huku mnazungumza. Make mazungumzo ni lazima. Mazungumzo yetu na CCM hayatakaa yazime koleo na ukali wa Chadema katika kutetea maslahi ya taifa letu. Hata kama kuna yoyote aliyekuwa anapiga propaganda, oh, Chadema sijui siku hizi mko kwenye ndoa, nasema hata ndoa, nani anakuambia tuna ndoa na CCM? Hatuna ndoa na CCM. CCM hao ni mahasimu wetu, tunawaangalia wakati wote kama mahasimu wetu, hawatuamini na sisi hatuamini, lakini ni ushirika ambao ni lazima ufanyike ili tuitafute hatima nzuri ya nchi yetu. Semaje mikataba kwenye mataifa mengine? Mimi nafikiri tuna matatizo yetu ya ndani ya kututosha. Sio kazi yetu kujaribu kuwasaidia wale wa kwa mikataba ya nchi nyingine. Na ninawahakikishia, nimeona baadhi ya mikataba ya nchi nyingine, na kuna nchi nyingine ambayo Dubai Ports wameondoka kama Djibouti na nchi nyingine kadhaa. Tatizo sio mkataba na Djibouti na Dubai. Tatizo ni aina ya mkataba. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tuongea kwetu, mambo ya nchi nyingine watajazana huko wenyewe. Makrina, semaje mikataba kwenye mataifa mengine? Mimi nafikiri tuna matatizo yetu ya ndani ya kututosha. Sio kazi yetu kujaribu kuwasaidia wale wa kwa mikataba ya nchi nyingine. Na ninawahakikishia, nimeona baadhi ya mikataba ya nchi nyingine, na kuna nchi nyingine ambayo Dubai Ports wameondoka kama Djibouti na nchi nyingine kadhaa. Tatizo sio mkataba na Djibouti na Dubai. Tatizo ni aina ya mkataba. Kwa hiyo tuongea kwetu, mambo ya nchi nyingine watajazana huko wenyewe. Tulipinga sheria hizi. Kuna mahali zilikuwa zina makosa, kuna mahali zilikuwa ziko sahihi. Lakini hoja ni kwamba ilipitishwa, ni sheria ya nchi. Sasa kama tunataka kurekebisha mambo haya, tunapaswa kujadili kama taifa na kupitisha mapema. Sio kwanza mnapitisha.